Sema ati alikosa watu. Kwanza Wamabosho ni mtu yako ya ndani. Uhusiano yako na Wamabosho ni ya ndani sana. Kwa sababu pia tuko na habari. Si ungempatia? Yes. Ungempatia, angempatia. Kama unampatia askari.
The former Deputy President Rigathi Gachagua, who serves as the DCP party leader, is claiming that President William Samoei Arap Ruto has the third woman that he is married to from Murang'a County, who serves as a member of parliament. Rigathi Gachagua terms that woman as Wamagosho. He says they know and he has information about their deep and inner relationship between the president and Wamagosho. The woman in question is the one that was providing for the goons to beat people in Ol Kalou during the by-election, and was the one who was giving out maharage na vitu zingine. That is according to Rigathi Gachagua, is questioning why they did away with the budget chair of Ndindi Nyoro and they gave it to the guy from Siaya County. That is the question they're asking, that why, if he loves the people of Murang'a County, why should he do that? But he has claimed that Ruto, President William Samoei Ruto has another woman in Murang'a County. Let's listen to Riggy G.
And Murang'a is 100% DCP. And I really want to thank you because you have kept the fire burning. Sasa kila mtu anakuja. Hata Kang'ata amekuja. Si ndio? Na ni ile nyumba mumetayari? Sasa tumewaambia wale wanakuja wamekaribishwa. Lakini pia waheshimu wale wamekuta ndani ya nini? Ya nyumba. So you have done a very good job in Murang'a. I want to thank our Senator Nyutu, MPs James Munyoro.
Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro has been welcomed home by Rigathi Gachagua, the former Deputy President and the DCP party leader, today during his conversation with the people in Wamunyoro residency. Rigathi Gachagua welcomed Ndindi Nyoro, saying that he wants to unite all the people in the mountain for the common goal to take Ruto out of the seat, out of the State House in 2027. Remember, Wamunyoro also has asked Ndindi Nyoro to do it as fast as he can. As you remember, Ndindi Nyoro, some days back, he gave himself 2 weeks, a relaxation to refresh and also chant his bath ahead of the 2027 general elections. Now, it seems like the rise of Edwin Sifuna has also made Ndindi Nyoro to be forgotten. Now, Rigathi Gachagua has welcomed him in the DCP party so that they can chant the same path. Listen to Rigathi Gachagua's speech welcoming Ndindi Nyoro.
I think she's also a clever woman. Anajua akipata shida hapa atarudi wapi? Si ndio? So, I think she's also clever. I don't think she'll get in any problem here. Hata huyu hapa hata nikimtoa hawezi toka. Hapa amekaa, hawezi kubali. Lakini naona anajipanga na watu ya nyumbani. At the end of it, or east or west? So Reverend Dorcas, I think that is wisdom. Could take care of your people na kujua pahali ulitoka. I want to say a few things ya national ndio sasa tuongee mambo ya nyumbani. One, I am very happy with the people of Murang'a. They have supported my leadership 100%, and Murang'a is 100% DCP. And I really want to thank you because you have kept the fire burning. Sasa kila mtu anakuja, hata Kang'ata amekuja, si ndio? Na ni ile nyumba mumetayari. Sasa tumewaambia wale wanakuja wamekaribishwa, lakini pia waheshimu wale wamekuta ndani ya nini? Ya nyumba. So you have done a very good job in Murang'a. I want to thank our Senator Nyutu, MPs James Munyoro and Wakili Edward Muriu. Chege Njuguna is not here, amekimbia pahali. But generally you people have kept Murang'a good and well protected. And Murang'a is 100%. And it is as it should be, because that is the origin of our community.
So once Murang'a has spoken, I have no doubt in my mind, the rest of us who came from Murang'a, tukaenda Nyeri, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, kila pahali, sote tunafuata vile Murang'a inasema. And that is why I also spend a lot of time in Murang'a, because once Murang'a imeingia vile inatakikana, mambo ingine yote inakuwa rahisi. So of course Murang'a ndio imeumia sana kwa udanganyifu ya William Ruto. Si alisema atajenga barabara? Kuna barabara amejenga? Si barabara za Mau Mau zilisimama? Huyu mjumbe ya Kangema anaitwa Kihungi. Alikuwa na sisi akatuacha ati ajengewe barabara ya Mau Mau. Imejengwa. Nikajaribu kuambia Kihungi, hii mtu ni muongo. This man cannot change. He's just cheating you. Ati oh, mimi wacha niende nikae na rais nijengewe barabara ya Mau Mau. Iko barabara amejenga? Iko stima ameunganisha? Iko maji amelete? Is there anything he has done for the people of Murang'a? Nothing. In fact, ile alimefanya ni kuumiza hata ya Murang'a. Kijana yetu, mtoto wetu Ndindi Nyoro alikuwa budget, si alifukuza? Hata kama alikuwa na shida na Ndindi Nyoro, si yako na watu wengine wa Murang'a? Si hata hiyo Maposho angejaribu hiyo budget. Ang'ang'ane naye. Si wa Maposho ni mtu yake. So William Ruto, if you had a problem with the Ndindi Nyoro, kijana yetu ya Murang'a, kwa nini tunyang'anya hii kiti ukapeleka Siaya? Why? So hukuwa na shida na Ndindi Nyoro, you had a problem with the people of Murang'a. Don't cheat us that you had a problem with Ndindi Nyoro. It's not true. Because uko na Wamaposho angekalia hiyo kiti. Uko na hii wa Maua, yule alikuwa anachukua siri yetu anakupelekea. At least ungemwambia asanti. Si alikuwa msaliti? Alikuwa planted kwetu na Kasongo. Tukiongea usiku, asubuhi anapeleka maneno. Na tulikuwa tunashangaa ni kwa nini tukiongea usiku tukienda kanisa anasema anakimbia pahali. Kumbe anakimbia kwa Kasongo kupeleka maneno. Aya, iko ile mtu ya Mathioya. At least you had three people. If you had a problem with the Ndindi Nyoro, and surely you had no problem with the people of Murang'a. Because naona ndio watu ya Rift Valley wanajaribu kusema, oh, sisi hatuna shida na watu ya mlima, tuko na shida na Riggy G na viongozi. Then why did you take away this seat of chairman of Budget and Appropriation Committee from Murang'a and took it to Siaya? Ni madharau, si madharau? Yeah, this man despises us. And then he is cheating us that he means well of people of Murang'a. That is one indication that ako na shida na watu ya Murang'a. Hawezi sema ati alikosa watu. Kwanza Wamaposho ni mtu yako ya ndani. Uhusiano yako na Wamaposho ni ya ndani sana. Kwa sababu pia tuko na habari. Si ungempatia? Yes. Ungempatia, angempatia. Kama unampatia askari akaue watu kanisani. Kama unampatia askari aende Witima aumize sisi. Kama unampatia askari 15 akaue watu wa Ol Kalou, kwa nini hungemwaminia hii kiti ya budget? If you can trust her to go and kill your enemies, you give her policemen with guns, tear gas, grenades and everything. You trust her so much that you even sent her to Witima to kill Riggy G. You have sent her to Ol Kalou to cause mayhem, to cause chaos. Why couldn't you entrust Wamaposho with the seat of chairman, Budget and Appropriation Committee on behalf of the people of Murang'a? Si ndio? Si ni watu ya Murang'a anachukia? Don't tell us that shida ilikuwa Ndindi Nyoro. No, it's not. Uko na chuki na watu ya Murang'a. Na watu ya Murang'a naye wanajua. Wanakungojea next year. Wanakungoja. Mnangoja yeye, mngoje. Itakuwa kama Ol Kalou ama itakuwa kali zaidi? Itakuwa kali kuliko Ol Kalou? Wewe Kasongo, the people of Murang'a are waiting for you with your Wamabosho. Mtaona vile itakuwa. Hii Murang'a ukicheza na watu wengine, don't joke around with the people of Murang'a. Si hapo ndio Kenneth Matiba alitoka? They are waiting for you. They have a date with you next year. Before ni tuingie mambo ya nyumbani, iko shida and the people of Kenya must know that Kasongo and his people wamenunua De La Rue. De La Rue ni ile kampuni ilikuwa na print pesa ya Kenya. Wameinunua. Ilifungwa, inataka ifunguliwe.
Na tuko na hofu tukiona vile Kasongo anaenda, ameamini ya kwamba ndio arudi kama rais, lazima ahonge watu na pesa. We are fearing as a country that probably he want to borrow a leaf from Daniel Arap Moi. In 1992, Daniel Moi printed money outside the central bank requirements and provisions. Akaprint noti ya 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. Akahonga nayo watu, caused inflation that the economy almost collapsed. We want William Ruto to assure the people of Kenya that he has not bought De La Rue to print money to bribe voters and cause inflation that can collapse our economy. We are very apprehensive. And we want people to be on the lookout. We want to urge the central bank governor not to allow William Ruto to print currency outside the requirements of CBK. Again, I said, and I want to repeat, the current supplier of currency notes to Kenya in Germany have not supplied for 4 months because they are being told to offload the currency notes in Mombasa, which is against the requirements and the arrangements that are in the contract. The money is supposed to be disbursed and delivered to CBK Nairobi. And the German contractors are apprehensive that probably these notes will be diverted for the campaign. I asked the governor of Central Bank, Kamau Thugge, to be very careful and to be steadfast and not to allow currency notes to be diverted, because we are apprehensive. This money is meant for elections, and that will cause inflation. Too much money chasing too few goods.